Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Machaji na manyonyo, hebu angalia hii facial expression ya Ruto mjamaa.
Leaders of the two political parties, ladies and gentlemen, hamjambo.
Hadi mimi nilikuwa nashangaa. Hebu cheki.
The ODM people here.
Ni kunoma.
ODM, ODM,
Aye.
ODM.
Anajua kumeharibika jo, kumeharibika.
Si wako tayari.
Amekuwa box na Raila, cheki.
Mumeona maana ya uongozi mbaya? Mumeona maana ya maneno ya Mzee Moi aliyosema siasa mbaya, maisha mabaya? Kwa sababu Kenya anayejiita kiongozi wa maskini sasa amerudi juu ya meza, anatuambia kwamba hayuko tena na Ruto. Saa hizi amerudi tena, ameanza kusema hali ya maisha imepanda, unga umepanda, sijui ya kufanywa hivi ya kufanywa hivi. Wakenya, mnataka kuniambia nyinyi bado ni wajinga tu? Siasa mbaya, maisha mabaya. Tuliwaambia wazi, kiongozi wa wanyonge, mkimwona akipiga mdomo sana, kaeni mjue mfuko wake pamepungua mahali. Na Kenya kwetu ndio tumetengeza kitu ambacho kinaitwa hakuna kushindwa, ela ni kushare ushindi. Umenielewa? Dunia nzima tunajua ukipigiwa na watu kura milioni 2, na hawa walioshindwa wao wamepigiwa na watu milioni 2, lakini wamepigiwa na milioni 2 izidi kura moja juu ile milioni 2, yeye ndo mshindi. Lakini Kenya, kiongozi wa wanyonge aliamua kwa sababu yeye amepigiwa na watu milioni 2 na wamepigiwa na milioni 2 kuzidi kura moja, wanafaa washie serikali. Na tukatengeza hicho kitu tukiona ni kizuri, ambacho tulikiita famous handshake. Wakati wa Kibaki ilikuwa ni handshake, wakati wa Uhuru ikawa handshake, wakati wa Ruto ni broad based government. Hii ndiyo maana ya uongozi mbaya, maisha mabaya. Na kulingana na akili zao potofu, baada wao wajitayarishe kuiba kura na kutuua, bado wanatuona kwamba sisi tutawasikita katika ile minajili ya kutudanganya. Hivi mimi nataka kuuliza hivi Wakenya, kuna watu kama nyinyi mnaokusanyika katika mikutano ya Raila, mkisikiza Raila akiumauma meno akiwadanganya, na mnakubali kudanganywa na Raila kuwa hayuko kwenye government. Alikuwa hapa juzi Mombasa akisalimiana na Ruto, mliona hiyo salamu yake na Ruto? Wakakaa chini wakaelewana, wakatupangia plani kama vile walitupangia plani wakati wa Uhuru. Najua nimeanguka AUC na najua wananchi wataanza kunitukana nikiwa na wewe. Sasa wacha nijifanye siko na wewe, wacha nirudi niwatetee wananchi. Wananchi wataona ni kweli mimi nawatetea. Baadaye wewe utaingia ndani, watakupiga kura, kura tutagawanya. Umenielewa? Hiyo ndio plani. Na hivyo ndio mmekuwa Wakenya, asilimia kubwa wale ambao hamjaamka. Mwamkumbuka Morara aliwasoma, Omtatah amewasoma na wengine wamewasoma. Hawa watu wote wanacheza games za sheria na serikali. Nani atakula, ni nani atakula sana. Hawa watu wote wanaotaka kuongoza Kenya hawataki kurekebisha katiba kwanza ndio wakaongoza Kenya. Wanataka waingie ndani ya Kenya katiba ikiwa bado ni mbovu, ndio waweze kuikunja kama samaki vile wanavyotaka wao. Morara aliwasoma, alijua mkiuziwa narrative mnakwenda, mkamchangia hela, mkampa power ya kusikizwa juu ya meza. Saizi amekaa chini na Gachagua. Waliompatia narrative na wakampatia power ni nani? Wa Kenya. Kama kuna wananchi wamesoma lakini wajinga kupindukia kupita kiasi Afrika nzima ni Wakenya. Wakenya wamejua SHA ya Ruto inawaibia pesa, haisaidii mtu yoyote, lakini wamenyamaza, wanangoja Raila aje awapresent. Wakenya waliona mbolea na Hustler Manifesto haifanyi kazi, na bado Wakenya wananyamaza. Vijana wakaingia barabarani wakatuokolea Kenya, na ndio mara ya kwanza katika Afrika, na itakwenda down on the history. Miaka 62 hakuja kataliwa finance bill. Finance bill ilikataliwa ya 2023 2024. Vijana wetu wakauawa, serikali ikawaua, akili vichwani, wote walioingia bunge wakachinjwa kama kuku. Walomweka rais katika majeneza Hawakupatiwa njia ya sheria ya kuwafunza adabu. Waliuawa na wamezikwa katika kaburi la sitofahamu. Wazazi wanalia, lakini kwa sababu ya kuuziwa uoga, tumefunga uoga wetu na tumbo. Bado tunasikiza narrative za Kasongo, bado tunasikiza narrative za Raila, na pia tuko na zile akili za kwamba kuna kiongozi katika hawa atatuongoza. Wakenya wenzangu, nawaambia la kwamba kiongozi anayetaka kuongoza nchi kwa roho safi huwa anahakikisha katiba ya ile nchi inafanya kazi na inaheshimiwa. Hawa watu wote wako hapa mbele ni design ya Raila, Ruto na Uhuru, sio ni tofauti, kwa sababu anataka kuongoza, anataka kuongoza wananchi katika katiba, na kama hayuko tayari kuziba mashimo yako katika katiba, pia yeye anataka kutumia ile ile katiba. Na ndio maana tunaona wapitishi mswada wa magavana wasiwanie kiti. Ndio maana tumemwona Anyang' Nyong'o mpaka sasa tunamlipa pesa zetu atibu kansa yake, tunalipia bibi yake na watu wote chakula. Na tunapowachukia watoto wenu, msiseme sisi ni wabaya, kwa sababu tukiona sura za watoto wenu tunakumbuka jinamizi linalotutawala vibaya. Leo najua ni mazishi ya Chebukati. Hakuna Wakenya wanasherekea mazishi yake wala wanataka kwenda kumuona. Na msituone sisi ni wabaya. Yeye alikuwa pale pale akitengeza serikali mbaya na ameacha watoto wake katika hii serikali mbaya. When we see your faces, we remember your father, the face of the oppressor. We don't hate you and we have no hate against you, but your face represent the face of the oppressor. And that's why mumeona Ichung'wah watoto wake hawakai tauni yake tena, amewatorosha, amewapeleka Ulaya. Kina Charlene Ruto huoni tena na hasla maneno nini, kierere cha Charlene Ruto kimeisha. Amumuoni tena George akiwa katika hoteli alikuwa anaipenda akiganiza pesa ambayo ni maarufu kama Art Cafe, amumuoni tena. Wote wameficha watoto wao kwa sababu ya mambo wanaoyafanya. Sasa mtakubaliana na mimi nikiwaambia, mshawahi kubaliana na kwa nini family za Kenyatta huwa zinaficha watoto wao, hawaonekani katika public? Kwa sababu wanajua vile wanavyozidi kutuibia. Tukiwaona watoto wao ndivyo tulivyo na machungu. Watoto wa mataikunsu wa Mombasa, kuna mahali mnawaona? Hamuwaone, wamefichwa Ulaya wote, kwa sababu hawa watu wanajua wanatuharibia society na wanatuharibia Kenya yetu, na wanaona tukiona watoto wao tutawarudishia machungu ambayo tuko nao, na ndio maana wanaamua kuficha watoto wao. Wazazi, poleni sana, mmepeleka watoto shule jana, leo watoto wamerudishwa nyumbani wote. Msilaumu walimu, walimu lazima warani shule. Kasongo hana haja na Wakenya. Kama kuna rais tumepata down in the history ambaye hana huruma, ana roho ya kinyama na anafanya unyama wa waziwazi, ni rais wetu wa sasa. Hataki kujua polisi, hataki kujua mnalala njaa, hataki kujua mnafanya nini. Sijui tutaamini aliyotangulia ambayo ni maneno ya ICC ama bado hatujaamini, kwa sababu watoto wenu wanarudishwa. Nini anafanya yeye? Pesa anachukua akiweka mfukoni. Tunajua ashajipanga na maaskari wa Uganda na wa South Sudan. Sasa ni nyinyi mtatoka mkapige kura na mkiandamana, watatolewa maaskari ambao hawana uniform, ambao tujue wametoka nchi gani. Akili zenu zitamwagwa barabarani, kwa sababu mnamjua yeye hajali damu na hajali chochote, na mnavokufa yeye hajali wananchi wakifa. Ni uchungu sana. Watoto wamerudishwa manyumbani. Wazazi, kaeni na watoto wenu wiki mbili, wiki tatu, watapoteza masomo kwa sababu Kasongo amekataa kutoa zile shilingi 22,000 zilikuwa zikitolewa na Ministry of Education, ambazo zilikuwa zikipeanwa na Ministry of Education, ambazo zilikuwa zikilipia watoto, ndio ilikuwa ni subsidy ya education. Anachukua hizo 22,000 anaweka mfukoni, anakula. Kasongo amekuja kutajirika na anataka wafanane na Mama Ngina kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hivyo kila kitu anaiba. Manifesto yenu ya bodaboda, ya mama mboga, Hustler Fund ambao mlipatiwa ya biashara, mshaona wifi mtaani, ile mlikuwa mnaambiwa mtatumia mtaani, mumeiona mtaani. Wifi mtaani mumepata, bodaboda wa mama wa mboga, bottom up mumeiona. Bottom up ni matumbo yao. Saa hizi tumepiga kura, tukaishi katika siasa, tunaongea katika magrupu ya siasa. Tuendeleeni kuongea katika magrupu ya siasa.
Tuzungumze tena mpaka 2027 tupige kura, alafu tuzidi kukaa tena katika magrupu tukiongea siasa, alafu tupige tena kura. Kenya is the only country that they vote, then they stay in politics for a span of 5 years without development. Then they talk about politics and then they vote again. But this time, tutawapanga.
Should Raila Odinga work with President William Ruto?
That's a good question, that should he work with William Ruto? Work on what? The conversation should not be about which person gets what position. It should be about what are the issues that affect our people. A political conversation should be about how to make the lives of the people better.
Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, you will be crying in my office.
There is a campaign that has started in East Africa, to be precise, in Kenya. This campaign has a whole hashtag that is called Mass Following Bien.
Mass following Bien.
Bien.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere. And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers. So he's shot about 300 and some change per yesterday. And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys. I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does, he does, he does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen him.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes.
He's always moving him in places and in a very good way.
I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So, yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has, he has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers? Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that. I'm going to, from one bold man, Bien, to you as a bold man, I'm going to get my followers to follow you from boldy to boldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me. Not, hey.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So,
That's how us bold men be.
where's your six pack?
Rock out, y'all.
Show your talent and skill.
Hey, give me that flag. Give me this. Give me this. Give me this. Pass it, pass it, pass it.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
Mwaka 2023 2023 mapenzi yalitaka kuniua. Jumatatu saa 5 usiku nilikuwa ndani ya klabu fulani hivi inaitwa Tattoo, kwa sasa hivi inaitwa Patamu, iko Zanzibar. Niko zangu juu ya balcony, nimezungukwa na wazungu kama wote. Mida kama ya saa 5 na dakika 47 hivi nikatoka nje ya klabu nimpigie simu mtoto wa mama mkwe, kwa sababu yule mtoto alisemaga hawezi kulala bila kusikia sauti yangu. Sawa, nikatoka zangu nje ya klabu pa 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 pa.
Nimetoka nje nikaanza kutafuta network. Unajua Zanzibar network ya Voda haiko strong. Kule network ambayo iko strong ni Zantel na Tigo kwa kipindi hicho, sawa. So nimeshuka zangu natafuta network, natafuta network. Natafuta network, natafuta network, narudi nyuma, natafuta network, natafuta network, narudi nyuma, natafuta network, natafuta network, narudi nyuma. Ghafla nikasikia sauti. Weye, wajua hapa ni wapi? Nikageuka, nikamwona bonge moja la mwanajeshi ameenda hewani. Ana machata machata kama yote. Oya, ana kono la kiroho mbaya kubwa. Kaenda hewani, lakini sauti anayoitoa haiendani na mwili wake. So nashangaa fulani hivi. Hivi hiki ninachokisikia kinatoka ndani ya jitu kama hili? Amevaa mkanda una mjegeje wa kiroho mbaya. So nimeganda, sijui ni react vipi kwa sababu sauti ya yule mwanajeshi inanishangaza, haiendani na mwili wake. Akaniambia, nani kakuruhusu kupiga picha Ikulu? Oya, nilipanic. Ikulu? Kikawaida gia za lugha ya mwanadamu huwa zinabadilika kulingana na ukubwa wa mshtuko. Mimi nikishtuka kidogo huwa naongea Kiingereza, oh my God. Nikishtuka sana huwa naongea Kiswahili, mama. Nikishtuka zaidi huwa naongea Kinyakyusa. So nilivyogundua pale ni Ikulu, nikashika kichwa nikasema, mfuile, huo ni jibango la kataza kupiga picha. Alivyoniambia hivyo, nikaangalia mbele yangu kuna bango fulani hivi la mviringo, sawa. Katikati ya hilo bango wamechora picha ya simu, alafu kuna stroke nyekundu imekata kuonesha kuwa haturuhusu kupiga picha. Nikaanza kujitetea, mimi sipigi picha, sikuwa napiga picha, nilikuwa natafuta network nimpigie simu mama yangu anaumwa. Mimi naitwa Frederick Robert Mwansumbule. Ni mchekeshaji, ni stand up comedian wa Cheka Tu. Ukiandika Haleluya TZ YouTube utaziona klipu zangu. Watoka bara sio? Ndio natoka bara, mimi ni mtu wa Mbeya, mimi ni Mnyakyusa. Akaniambia empotea na jipama lako kakapu kama kapu la spices. Nilikuwa nimevaa pama fulani hivi la kiroho mbaya hadi humu kujibrand nini. Natema mate chini kabla hajakauka nsikuone hapa. Oya, katema mate kabla mate hajafika chini. Nimepotea. Niko klabu mwanangu. Na hema kichizi. Moyo unadunda kinoma mwanangu. Watu wananipigia makofi pembeni, wanajua nacheza tetema ya kina Rayvanny, kumbe ndo natetemeka, yani for real for real, yani sichezi tetema, natetemeka, siamini ninachokiona mwanangu, libaki kidogo ni yatimbe. Hapo kichwani nawaza, oya, kwa hiyo ningepelekwa kituo cha polisi, nani angenitolea dhamana mwanangu? Zanzibar hii hamna mtu ninayemfahamu. Unajua Zanzibar Stone Town ni ndogo sana. Alafu kufika Ikulu unafika kirahisi. Yani Zanzibar kuna million ways za kufika Ikulu. Unaweza ukawa huko kwenye hospitali kuu ya Zanzibar, sawa? Ukinengeneka kidogo tu, Ikulu hii hapa. Unaweza ukawa unaambaamba kwenye soko kuu la Zanzibar, kwa mbele yake hapa kuna ofisi za ZBC. Ukinengeneka kidogo tu, Ikulu hii hapa. Unaweza ukawa huko kwenye stendi kuu ya daladala, sawa? Ukinengeneka kidogo tu, Ikulu hii hapa. Zanzibar kuna club iko karibu na Ikulu. Hiyo tattoo ambayo inaitwa Patamu siku hizi iko karibu na Ikulu mwanangu, ambao nilikuwa mimi. Yaani kwenye hiyo club ukipigwa wimbo wa Singeli, sawa? Ukifuatisha unavyoambiwa kwenye wimbo wa Singeli umeisha. Yaani ile uko club nini? Wimbo unasema twendeni kulia, wanangu kulia, wanangu kushoto, twendeni kushoto, wauni kushoto. Na wewe ukaenda kweli kushoto, ukaenda kweli kushoto, ukaenda kweli kushoto. Nengeneka kidogo tu. Ukienda kushoto kidogo tu, Ikulu hii hapa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, But when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. We tuko tayari.
Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha, ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura.
Siku hiyo ikifika, muamuke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi somo tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory!
Toe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote the largest vote in the last election.
Yes.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.